Yes, leo tumepata nafasi kwa ajili ya kupiga story na Miss Tanzania mwaka 2021 2022, Rose Manfere. Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Okay.
Yes.
Muda mrefu hatuja kuona so far. Najua kuna vitu ambavyo vinakukeep busy, labda pengine tofauti na urimbwende ambao pia unaofanya, labda kitu gani kingine ambacho cha msingi ama nyuma ya urimbwende unakifanya?
Nafanya kampeni zangu kama nilizozitangaza wakati nashindana Miss Tanzania, lakini baada pia ya ushindi kuhusiana na usonji, yani autism, nimeweza kufungua foundation yangu inaitwa Rose Manfere Autism Foundation. Kwa hiyo hizo ndo vitu ambavyo vinanikeep busy sana, lakini mambo mengine ya kijamii tofauti na hiyo foundation, lakini pia shule, mimi bado ni mwanafunzi, kwa hivyo ndo vitu ambavyo vinanikeep busy. Lakini usisahau kutumikia Tanzania yetu. Mmekuwa mkiniona kwenye matamasha mbalimbali ambayo yanamuunga mkono Rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia serikali yetu kwa ujumla. Yes, kwa hivyo ndio vitu vinanikeep busy.
Sawa. Nataka kusikia kutoka kwako. Kitu gani ambacho I mean, urimbwende umebadilisha maisha yako kwa asilimia ngapi?
Kwa asilimia kubwa, kwa sababu kwanza kuna vitu vingi vimetokea kwenye maisha yangu nilikuwa sitegemea hata kama yatatokea. Kukaa karibu na viongozi wakubwa, kwenda sehemu ambazo napokelewa vizuri, kupewa heshima kama Miss Tanzania. Yani ili shindano linaonyesha ni jinsi gani sisi kama wasichana wadogo tuna uwezo wa kufikia ndoto zetu kwa heshima, kama ilivyo urembo ni heshima. Yes.
Na imani pia wakati unagombea Miss Tanzania kuna vitu ulikuwa unahisi labda ni vinaweza kuwa ni rahisi kwa namna moja ama nyingine, ulivyoingia labda kuna some challenges ambazo ulikuwa unakutana nazo. So far tuambie, wakati huko nyuma ya pazia ya taji hili, vitu gani vya haraka haraka ulikuwa unahisi vinaweza vikawa labda ni rahisi ukakutana na challenges za hapa na pale?
Mi nadhani hakuna kitu kirahisi kwanza, lakini challenges ambazo nilikuwa nakutana nazo ni za kawaida. Siwezi kusema ni zipi exactly, lakini hizo hizo tunapambana nazo kama kawaida. Kama unavyojua wasichana, unaweza kuwa mrembo na hivyo watu lazima wakufuate na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo kila mmoja anaweza kupitia. Kwa hivyo ni vitu vya nyuma ya pazia tu, lakini bado tunapambana na mpaka leo unaniona hapa. Yes.
Sawa, nataka kusikia pia hili, wakati lile vuguvugu la kuvuliwa taji la Miss Tanzania wakati lilikuwa likiendelea, kipindi kile ulikuwa kwenye wakati gani? Labda sometimes ulikuwa unakata tamaa, ukasema kumbe mambo yenyewe ndo haya na nini,
Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Naweza nikasema ni wakati mgumu kuliko wakati wote ambao umeshawahi kutokea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kuna wakati yes ilifika nikahisi kama siwezi kuendelea. Lakini naweza nikasema nashukuru sana familia yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Watanzania kwa sababu walikuwepo pale kuendelea kunisupport. Nilikuwa napata DMs nyingi sana kwamba Rose, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Wengine wanatumia mambo mengi mengi ya kunitia moyo. Kwa hiyo nikawa naona okay, kumbe siko peke yangu kwenye hili. Nikawa naendelea kupambana, japo haikuwa rahisi kwa kweli, siwezi nikasema uongo, lakini niliweza kuvuka, namshukuru Mungu. Yes.
unahisi umekosea ama ulihisi unaonewa?
Kwa wakati ule sikuweza kuhisi kama naonewa, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza kilikuwa kina mambo mengi, process za kwenda BASATA, kurudi hivi na hivi, mpaka ikawa inanichanganya mwenyewe, sasa sijui ni kitu gani exactly. Kwa hiyo yes, naweza nikasema ni kipindi kigumu sawa, lakini sikuwa nahisi chochote zaidi ya maumivu. Yeah.
Sawa. By the way, tuliwahi
Kwenye upande wa labda hapo kwenye upande wa maisha, endorsement na nini, najua kuna baadhi ya mikataba ulipata baada ya kuona hivyo kimaisha, watu wanataka labda kujua kimaisha kwako kulikuteteresha.
Yeah. Kwenye sakata yeah, iliniteteresha kwa sababu kuna wakati nilikuwa siwezi kufanya chochote zaidi ya kukaa ndani na kutulia, kuweza kupoa, yani kuweza kufigure out sasa jinsi gani narudi mbele ya macho ya watu.
Yeah.
Kwa wakati huo wengi walikuwa wakinitafuta, lakini siweza kurespond kwa sababu ilinibidi nirudi kwenye afya yangu kwanza na kuangalia jinsi gani naweza kuyatoka yote na nirudi hata nikipewa endorsement sasa niweze kufanya kwa sababu nitakuwa na nguvu zaidi.
Okay, wasichana wanakuangalia. Kuna wasichana 20 wametambulishwa sasa hivi wanakuja kushindania taji ambalo umeshinda wewe.
Yeah.
Labda na wao wanawezekana wakawa na dukuduku au wasiwasi kwamba na sisi huenda ikaja kututokea kama iliyomtokea dada yetu. Wewe una maneno gani ya kuambia wadogo zako?
Kwanza kabisa mimi nadhani kuwepo hapa leo iwe chachu yao kuamini kwenye kile ambacho wamekifuata, kwamba ile ni changamoto yangu na huenda ingemtokea mtu yeyote, si tu Rose, lakini pia inaweza isimtokee mtu mwingine tena, unaona. Kwa hiyo ni mambo Mungu amepanga. Kinachotakiwa ni kukabiliana na changamoto yote ambayo inaweza kujitokeza.
Kama hapa leo nipo nikwambia nilikuwa siwezi kutoka labda hata nje. Lakini leo niko hapa, kamera ziko nyingi kibao hivi zinanihoji. Kwa hiyo nipe nguvu.
Sawa, ulikuwa unapata labda hata faraja kutoka kwa ma Miss Tanzania ambao pia wengine walipita. I think ulikuwa mnawasiliana, mnapiga story so far, watu kama kina Amini Wema Sepetu, wakina Jackie na vitu kama kina Jokate Mwegelo. Ulikuwa unapata faraja yoyote labda?
Yeah, tena niweza kusema labda ilikuwa ndo wakati ambao nilipata faraja kubwa zaidi au niweza kuwasiliana nao kwa ukubwa zaidi kwa sababu kwa iliyotokea imeweza kunifanya niwe close now, yes.
Okay. Mimi nataka mjibu swali kuhusiana na swala la kijamii. Najua mamisi lazima mjihusishe sana jamii, project za kijamii mzifanye sana. Ipi ambayo unaifanya sasa hivi na inaendeleaje?
Ya, inaitwa autism, ni kwa Kiswahili usonji. Nimeweza kufanikiwa kufungua foundation inaitwa Rose Manfere Autism Foundation. Kikubwa zaidi ni kuelimisha kuhusiana na usonji, lakini pia kusaidia na familia na watoto wenye usonji. Yes.
Okay, sawa. Ene, mi nataka kusikia pia hili. Tulikuuliza swali kwenye presi kuwa uliomba msamaha kwenye kamati ya Miss Tanzania, lakini hatujapata feedback kama mmemaliza, mko sawa, maisha mengine yanaendelea, na sababu hasa ilikuwa ni nini?
Kwanza mara kwanza kabisa naenda public kusema kwamba nimeomba msamaha, nilieleza siku ile haikuwa kwamba nimetoka nyumbani nikaenda kuomba msamaha. Niliyajenga kwanza huku ndani. Yes, na kwa sababu nilikuwa nawasiliana nao pia. Kwa hiyo nikayajenga kwanza yale, alafu baadaye ndo nikaonyesha kwamba okay, nimeomba radhi ili kila kitu kiwe sawa na hata warembo wenyewe wasiogope kwamba labda tutamuona Rose, kwa sababu maswali yalikuwa mengi, taji lako unalo au vipi? Unaona? Kwa hiyo ile kuwapa moyo kwamba nipo na naendelea kupambana na tutakuwa wote na nitaendelea kuwatia moyo. Yaliyotokea yametokea, lakini tunatakiwa tuangalie mbele kuna nini zaidi.
Okay, maliza kabla ya hapo.
Yes. Tumemaliza kabla sijaja public kuongea. Yeah.
Mahusiano yako na mrembo ambaye alivishwa yakoje?
Yako kawaida mazuri, kwa sababu kwa mimi nilivyoichukua sikuichukulia kwamba amenichukulia fursa, ndo hapana, kwa sababu hata ingekuwa labda wameamua kumpeleka mshindi wa tatu nisingefanya chochote. Kwa hiyo ilikuwa ni wote tulipitia kipindi kigumu ambacho kilikuwa kinatuumiza kwa nafasi zetu. Kwa hiyo tulipeana muda, alafu baadaye tukaja kupeana kuwekana sawa, like kuongea kwamba it's going to be alright na tufanye ambavyo hiyo ambayo iko mbele yetu hapo. Kwa haikuwa
Lakini story behind niliwahi kusikia pia ya Rose kwamba mshindi aliyeteuliwa kwenda kwenye Miss World mlikuwa hamna mahusiano mazuri. Hii unaniambia kwamba mko sawa. Hizi stories zilitoka wapi pengine?
labda ni kwa sababu ya mambo yaliyotokea kwamba nimevuliwa labda vitu kama hivyo, lakini tulikuwa na wakati mzuri tu hata kambini. Yaani ni kama walivyokutana leo warembo, tulikutana na tukaweza kujenga urafiki hivyo, na wakati tunashindana hatukuwa tunajua kama nani atachukua taji. Kwa wakati tumekutana sisi, mimi ndo wa kwanza, yeye ndo wa pili, tukawa marafiki kama kawaida. Kwa hiyo haikuwa ile kwamba siongei naye labda tunapishana sio ni, hapana. Yes.
Kwa kumalizia, labda imetokea kwenye msimu wako au mwaka ambao ulichukua wewe. Kwako wewe inaleta picha gani kwenye tasnia nzima ya Miss Tanzania?
Kivipi?
Yaani hili ambalo lilitokea, labda watu wakaanza kuhisi labda mbona kama Uswahili Uswahili hivi, unaelewa, labda watu wameonga na nini, au kuna mkono wa mtu nyuma na nini. Kwa kweli unahisi inaleta picha gani kwenye sekta nzima ya Miss?
Mi nadhani kwa kilichotokea kwa upande mwingine ni baraka, kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa tunasema Miss Tanzania imekufa, imekufa, imekufa. Kwa huenda ile ni tukio ambalo la kufanya kuweka attention kwa watu kwamba Miss Tanzania ipo na inaendelea. Kwa hiyo na kama leo mvyoona hapa inarudi kivingine, inarudi kwa ukubwa. Kwa hiyo ile Star Times wameweza kupartner up na wanaona kwamba kuna vitu vingi viko kwa walimbwende ambavyo vinatakiwa kuonekana zaidi. Kwa labda ilikuwa ni chance Mungu alipanga kupitia mimi Tanzania, Miss Tanzania iweze kurudi kwa ukubwa.
Okay, Rose, sorry. Ulirudisha gari pia, sio?
Hapana, nimekuja nayo hata leo.
Hongera.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Okay, thanks sana kwa ajili ya time yako Rose.
Asante.
Asante.